Pa kificho. Watu wanauziana baa, wanakuja kuyafanya matukio ambayo sio ya maana. Hebu epukeni na hayo, tunawaomba. Isije ikafika mkono wa Mungu ukafika. Na sisi baraza la wazee kanda ya Nyasa hatuna kiwembe, hatuna kisu, hatuna bunduki, bali tunatakwa na ikhlasu ya Allah. Tutapiga magoti, tutakunja miguu, tutashika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tutasoma na kusemelea kwa Mungu. Wote waliohusika na hili, wote wanaohusika na hili, lazima Mungu achukue hatua stahiki kwao. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mnakwenda kuyafanyia utekelezaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana hata usiku huu Mdude Nyagali akutwe yupo kwake akiwa salama salimini, na wengine wengi mliowachukua kwa mfumo huo. Ni taifa la aibu kuliko mataifa mengine. Leo tunadhalilishwa na Traore Ibrahim anayoyafanya Burkina Faso, mtoto mdogo, hatujifunzi kupitia kwake. Sisi watu wazima tunafanya vitu vya hovyo, tunadhalilisha taifa, tunalinajisi taifa. Lini tutakuja kufika mara tukatambua namna ya kuongoza umma? Mmeshindwa kuongoza dola, acheni, wapeni wengine wenye uwezo wa kuongoza dola. Mabavu mnaoyafanya na huu mnaosema Watanzania wamekuwa ni waoga wa kimya, hawa watu siku wakilipuka ili taifa mtashindwa pa kukimbilia. Hawa watu wakija kuamka mtashindwa muende wapi? Kipi bora, mkakabidhi taifa katika hali ya amani au mkabidhi taifa katika hali ya machafuko? Watakasirika watu, watakusanyika, watakuwa pamoja, watafanya maazimio ambayo ni aibu katika taifa hili. Wazee tunasema haipendezi. Na nyinyi ndugu zangu mnaojiita G55, kwanza mnanichekesha kwa kile mlichokifanya, lakini bii yake tayari mmeudhihirishia umma wa Chadema kwamba kweli ninyi mlikuwa ni wapigaji ndani ya Chadema. No reforms, no election. Tone tone, stronger together. Ninyi ndiyo mliokaa kama secretariat, mkapika ajenda hizo, mkazipeleka kamati kuu. Baada ya kuzipeleka kamati kuu, ikachakata, ikaazimia, imeleta baraza kuu. Mimi nikiwa mjumbe nilikuwa miongoni mwa kusema ndiyo ipite. Imepelekwa mkutano mkuu, mimi nikiwa mjumbe SAADAT, na ni miongoni mwa nilioazimia twende tufanye mashinikizo haya, tupate haki katika chaguzi, tupate haki katika kusema katika taifa hili. Leo ninyi kwa kuwa uchaguzi umefanyika na nyinyi hamkuwemo kwenye ushindi wa nafasi mlizozihitaji, ndo leo inakuja kuonekana ajenda mlioipika nyinyi na kuiazimia ionekane haina maana. Maazimio ya haya yote yamefanyika chini ya uongozi mwenyekiti mstaafu Freeman Aikaeli Mbowe kabla ya uchaguzi, Tundu Lissu akiwa ni kaimu mwenyekiti. Leo mnasema anakokwenda siko tulikopanga, yepi tofauti? Sasa nimegundua kwamba kumbe ilikuwa mnaanzisha program ambazo zinakwenda kuitishia CCM. Baada ya CCM kuingiza hofu, mnakaa mezani wanakupeni chochote. Leo mmeona walioshika ajenda hii wana nia njema, wana nia thabiti, wana kweli katika ajenda hii, nini kikafanyike. Mmeona hakuna upigaji wa aina yoyote, hakuna fedha yoyote zaidi ya umma mzima wa Kitanzania unakwenda kukombolewa. Chama cha Mapinduzi tunasema no reforms no election, tone tone, stronger together. Hatutorudi nyuma. Sisi kama baraza la wazee tuko mstari wa mbele. Tunakwenda kuishinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna uchaguzi bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi na katiba.
Kwa sababu haiwezekani siku zote unakwenda kucheza na timu, timu hiyo hiyo inatoa refali, timu hiyo hiyo inatoa kamisa, timu hiyo hiyo inatoa kamati ya ligi. Sasa unaenda kushindana nini? Watatoa maamuzi ya aina gani? Hapana. Chadema na wazee wa Chadema tunasema no reforms, no elections. Twende tufanye kile kinachotakiwa. Hatusemi tunakwenda kushika bunduki, hatusemi tunakwenda kupindua serikali, lakini dalili ya mashinikizo yetu mmeshaanza kuyaona. Bunge la Ulaya mmelisikia, Amerika mmeisikia, Wakatoliki mmewasikia, na vyombo vingine vingi vya kijamii katika dunia hii mmeona. Hili taifa bado hatujafikia pahala pa kutegemea bajeti yetu. Sasa sijui hao watu wakifika mahala wakasitisha, hatuna uwezo wa kutengeneza hata sindano taifa hili, wakasitisha kuleta hivyo vitu, tutafika wapi sisi wa Tanzania? Hatutaki tufike huko. Ili swala linakwisha vizuri kwa mazungumzo. Kubalini twende. Mkituchapa mmetuchapa kwa haki, tukiwachapa tumewachapa kwa haki. Sote nia yetu ni kujenga taifa hili, ni kuleta maendeleo ya taifa hili, sio kuleta umwagaji damu ndani ya hili taifa. Hatutaki hayo. Chadema hatuna nyembe, hatuna chochote, bali mashinikizo yetu na maneno yetu ndiyo yatakayokwenda kufanya dunia itambue nini tunakitaka. Ni aibu, ni aibu kubwa. Leo mnakwenda kusema vyama vya siasa vije visaini maadili ya uchaguzi. Hao waliokuwemo kwenye maadili ya uchaguzi ni wana CCM. Kuna maadili gani yanayosimamiwa? Watu wanaondoka na maboksi kwenye vyumba vya kupigia kura. Polisi wanakuja naondoka maboksi kwenye vyumba vya kupigia kura. Kuna maadili gani? Watu wanapigwa, wanauawa kwenye uchaguzi, kwenye mistari ya chaguzi. Maboksi yanabebwa, chaguzi za kijiji zinapelekwa kuhesabiwa kwenye halmashauri ya wilaya. Alafu nasema kuna maadili. Kuna maadili gani yanaweza kusimamiwa hapo? Alafu na sisi Chadema tukasaini upuzi. Hivyo vyama vilivyokwenda kusaini tunajua ni matawi yenu. Mliyatengeneza kwa lengo la baadaye kwamba yakikaa yao yakiwa wengi waazimie. Chadema tunasema tupo kwa ajili ya umma. People's power ndicho tunachokwenda kukifanya. Umma ukiazimia, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema maamuzi yote yatatokana na umma. Viongozi watakwenda kutekeleza yale ambayo umma umeazimia. Sasa kama ninyi mnaona genge la watu wawili watatu hilo ndo taifa la Tanzania, msitupeleke huko Chama cha Mapinduzi, msitupeleke huko viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi wabunge wa Chama cha Mapinduzi mmeenda huko bungeni ni ndio ndio, mmetengenezewa sheria za hovyo. Akili yenu ikizubaa tunawakomoa Chadema, lakini kumbe mna watoto, mna wajukuu, mna wajomba, mna kila aina ya jamii maeneo mliotoka. Fimbo wanazozipata ni sawasawa na sisi tunazozipata. Adhabu wanaoipata kupitia taifa hili ni sawasawa na sisi tunavyozipata Chadema. Haiwezekani katika taifa hili familia ya watu 10 eti wote wakawa CCM. Kuna ndugu zako watatu wanne, nao watatekwa kama wanavyotekwa na Chadema, watauawa kama wanavyouawa na Chadema. Hebu muwe na kauli, muwe na tamko, muwe na misimamo. Bunge siyo sehemu ya serikali. Bunge linajitegemea, serikali inajitegemea, mahakama inajitegemea. Leo mnaruhusu mahakama iwe chini ya serikali, bunge liko chini ya serikali. Kwa kila inachosema serikali, nini maana ya bunge? Hakuna sababu ya ninyi kwenda bungeni, kwenda kupiga tu kodi zetu, kwenda kula hizo hela zetu. Mpina kama atambia ukweli leo mnamtoa. Kama sio aibu ni kitu gani? CCM mnakokwenda itafika pahala lugha ya kuongea kwa pamoja haitokuwepo. Na ndo haya leo ninyi wenyewe mmeanza kufanyiana udikteta. Mlikuwa mnasema Chadema Mbowe dikteta, Mbowe nikaendesha chama chake, leo tumewaonyesha. Ninyi hayo hayo wanakwenda kugombea watu bila wengine kuchukua fomu, mnawapa nafasi za uongozi. Kama CCM sio sakosi ya watu 10, 15 ni kitu gani?
Na nyingine wote huku mnajiita wana CCM huko chini. Wewe mwana CCM wa staili gani bana? Una nafasi gani wewe? Lini utaongoza kama wawili watatu akikaa bwana wewe fulani imetoka, aje fulani imetoka? Na sisi leo tunawasubiri. Mnashangilia kwamba wa G55 wao wamejiondoa, wale wamegundua kwamba ndani ya Chadema hawana nafasi. Ndani ya Chadema wamekwisha, matawi yao yalikwisha anza kuwaondoa kwenye chama. Aibu hiyo wakaona haiwafai, wamekimbilia wao haraka haraka kujiondoa kwa kuwa walijua lazima watatoka. Kuondoka kwao hakuna kitakachoiathiri Chadema, kwa sababu ni umati mkubwa umekwisha jua kwamba hawa watu walikuwa wakiyafanya yepi ndani ya chama, wametucheleweshea maendeleo, wametucheleweshea ukombozi, wametucheleweshea kuchukua dola. Kumbe ilikuwa wanatunisha matumbo yao, leo wamefichuka. Huwezi ukaanza kujenga jengo linafikia hatua ya rinta, anakuja kiongozi mwingine unasema ramani ya hili jengo halifai, wakati wewe umelipandisha hilo jengo mpaka rinta. Hiyo ni akili matope. Umma wa Kitanzania, nasikia sasa hivi wanazunguka kuja maeneo yenu ili wawashawishi na nyinyi muungane nao kwenye chama wanachokwenda. Nasikia wanataka kwenda Chauma, sijathibitisha, na nyinyi muende huko. Wanahama na nafasi zao, kila mmoja alipokuwepo ndivyo alivyosikizwa. Lakini watakwenda kuongoza nini ikiwa hawana chama? Wewe unasema mimi ni mwenyekiti wa wilaya, huna mwanachama hata mmoja, utaongoza kitu gani? Watanzania, wana Chadema, na imani kabisa hawa watu kwanza hawana ushawishi, hawana nguvu hiyo, hawana uwezo huo. Mmeshawaona ni wapigaji. Wakiwafikia kama wana pesa, swala la kuwasikiliza na kuwafata huku anakosema twende, hebu waone. Wote majina yao yalikuwa makubwa kupitia Chadema. Chadema ndio iliyowainua. Sasa wajaribu kama majina yao yatajulikana huku wanakokwenda. Wazee wa Chadema tunasema Bazecha kanda ya Nyasa, hawa watu tunawatakia kila laheri, wakaendeshe siasa kwenye chama watakachokichagua, lakini Chadema waiache kama ilivyo na wanachadema wawaache kama walivyo. Hii ni demokrasia. Mliamua kuwa Chadema, mmeamua kuondoka Chadema, nendeni, lakini muwe na akiba ya maneno. Chadema imewalea na ndicho kilichofanya mpaka leo mgadhabike baada ya kukosa uongozi ndani ya Chadema. Leo mnakwenda mnatangaza madaraka kwa kuwa ndio aliyofanya muishi mkiwa ndani ya Chadema. Wanachadema tunataka ukombozi. Wanachadema tunataka kuchukua dola, na tunakwenda kuchukua dola. CCM wamekwisha poteana kwenye majukwaa humo, kila mmoja anasema lake, Nchimbi ana lake, Makala ana lake, Rais ana lake. Leo Arusha mnasikia hali ilivyo, Makonda na huyo mkuu wa mkoa, nini kinachoendelea? Waliobaki Chadema, Chadema tunasema hapana. Wana Chadema, twendeni tujiunge na Tone Tone. Chadema tunaiendesha sisi wana Chadema. Hatuna mahala tunapopata fedha, hatuna wabunge tunaweza tukapata ruzuku wala chochote. Tone tone yetu 500 500 yako bukubuku lako ndilo litakalofanya Chadema ifike pale palipokusudiwa.